Naitwa Silas Marco, natokea Ngaramtoni ya Juu. Namba yangu ya jela ni 3851, nilikuwa gereza kuu. Mimi kweli Silas Marco namshukuru Mungu kwa kutoka gerezani, kwa kuniachia nikatoka gerezani. Niliacha familia yangu, mke wangu akiwa mjamzito na watoto wawili. Namshukuru Mungu nimemkuta mke wangu yuko salama na ndugu zangu wamewasaidia kwa muda wote wakati niko gerezani. Nawashukuru sana ndugu zangu. Pia nawaambia ndugu zangu jinsi mimi nilivyoteseka jela. Nakumbuka mwaka huu nilikuwa gerezani, nilitaabika sana nilikuwa gerezani kwa kesi la kusingiziwa, lakini namshukuru Mungu amenipa njia ya kutoka gerezani, na kutoka gerezani nimekuta familia yangu iko salama kwa bidii ya familia yangu na ndugu zangu awemo Paulo Marco na Mika Marco, Alex Marco na dada zangu wote wamenisaidia sana. Nimemkuta mke wangu yuko amejifungua mtoto wa kiume, pamoja pia nilimwacha mke wangu akiwa mjamzito. Kweli sikumwacha na chochote, bali nimemwacha tu akiwa mpweke, kwani alikuwa hajui kwamba ningeshikwa nikiwa kazini. Msingiziwa kesi ya Amri Robert, na hiyo Amri Robert sikuhusika nalo, bali nilipewa, kwani mimi niko nafanya biashara zangu. Shukuru ndugu zangu, ndugu zangu wamenipambania kweli, wakija wakiniombea kwa Mungu. Naamini ya kwamba ni Mungu ndiye ametenda, kwani walikuwa wananipa tu moyo ya kwamba usiogope, naamini ya kwamba utatoka. Na kweli kuna barua ambayo nilikuwa nataka niandike kutoka gereza kuu Arusha kwenda kwa ndugu zangu. Kweli naamini ya kwamba kwa kumwomba Mungu hiyo barua imetoka na ikafikia ndugu zangu. Namkumbuka aliyenisaidia ni nyapara mkuu Arusha aitwaye Chacha. Nyapara mkuu aitwaye Chacha. Kweli Chacha amenisaidia, sikuwa na chochote ya kumpa mtu ya kunisaidia kuandika hiyo barua. Kweli alinisaidia Chacha, akamtafuta mtu akamwambia nenda akamwandikie kijana barua. Kweli kwa heshima ya Chacha, Delphi Chacha amenisaidia na akamchukua mtu akanipeleka akamleta kwangu na akaniandikia barua, na hiyo barua imefika kwa ndugu zangu. Na hapo pia ndugu zangu ndipo walipopata hiyo barua na kunisaidia hadi sasa niko huru na angalia na namshukuru nyapara mkuu wa gereza ambaye anaitwa Hasani, kwa jina lingine la utani aitwaye Seneta. Namshukuru huo nyapara wa namba 6. Kweli seneta amenisaidia baada ya kujua mimi na operation ya kichwa. Amenitafutia sehemu ya kulala, pia kuto kufanya kazi yoyote nikiwa gerezani. Kweli seneta hau Hasani amenisaidia na mwenzake nyapara mkuu, yeye ni msaidizi wa nyapara mkuu wa sero namba 6, na wenzangu wote vijana wote wakina Nyoksi wote na wenzake nawashukuru kwa msaada wote ambaye tulikuwa tunashauriana juu ya kusoma kesi. Kweli hayo alionikuwa ananishauri juu ya kuangalia ya kusoma kesi imenisaidia hadi sasa hivi niko huru, niko nyumbani kwangu, niko nafanya biashara zangu. Kweli nawashukuru dada zangu wote kwa msaada wote walivyokuwa wanateseka kunifuata hadi gerezani. Pia nampa Paulo shukrani, Mika shukrani kwa kunipambania kwa ushauri, pia kwa maombi yao hadi nitakapotoka gerezani. Wa mwisho kweli nashukuru sana mzee Kulei. Kulei umenipokea sana.
Nakushukuru sana Kulei, usiogope, Mungu yupo na utatoka, na hata Unyangulo na baba yake wa Donyo Sambu, msiogope, Mungu yupo. Na mimi pia msita sita kuja kuwasalimia, naomba nipeni muda nitakuja tu kuwasalimia. Asante sana. Pamoja na David Chacha ambaye ni mzee wa kanisa msaidizi, pia namshukuru sana kwa kutunulia kinanda akiwa Bosco, akiwa Mwale na mwenzake. Namshukuru sana Chacha, Bosco, Mwale kwa kutunulia kinanda. Tumemwomba Mungu hadi sasa hivi Mungu kunipa huru, nikawa niko kwa familia yangu. Namshukuru sana pia Chacha, nakushukuru kwa kutengeneza gereza ikawa gereza ya amani, hamna mtu anayenyanyasika, hamna mtu yoyote anayeonewa. Chacha, nakushukuru sana.